Uhali gani mtazamaji wetu wa chaneli yetu ya Mandai TV, na karibu sana kwenye kipindi cha tiba inayotokana na mimea, lakini pia tiba inayotokana na maombezi ama dua mbalimbali. Imekuwa watu wakisumbuliwa sana na changamoto mbalimbali, lakini changamoto ambazo zinawasumbua watu wengi, ile changamoto ambayo inahusiana na mambo ya nafsi, moyo. Kuna watu ambao wanasumbuliwa sana na shida ya moyo. Kwa mfano labda inawezekana kabisa kwamba kuna tunapozungumza hapo kuna wanawake ama wanaume wanashindwa kuishi na wenzi wao, aidha kwa sababu ya tabia, lakini kikubwa zaidi kwa sababu ya sababu ya kibinadamu. Sasa tunataka tuzungumze nini? Tunataka tuzungumze kwamba wapo wanaume wanashindwa kuwaingilia wake zao ama kufanya mapenzi pale tu anapotaka kuingia kwa mkewe, nguvu inaanguka, yani uume unashindwa kuingia. Anapojiandaa anajiandaa vizuri sana, lakini anataka kugusa tu pale sehemu ya uke, uume unazimika. Lakini wapo wengine wanawake wawili, labda kuna wanaume ambao wanawake wawili, watatu, wanne, akizunguka kwa wanawake wote hawa watatu, kama wanawake wanne, anashindwa kuperform vizuri, lakini akirudi kwa mmoja anaenda vizuri. Sasa ama inawezekana kabisa kwamba kwa wote wanne anashindwa kwenda vizuri, kwa mmoja anaenda vizuri, ama wote wanne anakwenda vizuri, kwa mmoja haendi vizuri. Hii yote inawezekana. Sasa kuna namna ya kuweza kujinasua kutokana na hilo wimbi, yani hilo tatizo. Kuna namna ya kuweza kujitatua. Sasa inawezekana inawezekana kwamba maandalizi ya hawa wanawake yako hafifu, lakini pia inawezekana kuna kamchezo kanaweza kanachezeka kama mmojawapo, ama unaweza ukachezewa nje ya hao ambao tunazungumzia. Sasa ukichezewa, kuna uwezekano mkubwa pale unapotaka kuingia kwa mke huyu, mapigo ya moyo yanabadilika, mwisho wa siku unakuwa na wasiwasi, unaondokana na ile hali ya kujiamini, unachemka, unashindwa kushiriki tendo hilo la ndoa. Sasa tunasema kwamba kuna namna ya kuweza kuneutralize, kuharibu huo ubaya. Na huu ubaya unaweza ukaenda sehemu zote mbili, hata kwa mwanamke pia. Sasa tunaanza kwa upande wa mwanamume, tutauelezea namna ya kuweza kuneutralize, kuharibu huo ubaya. Sasa kama kuna mtu amenasabiwa na huo ubaya, kuna namna ya kuweza kuondoa. Unafanya fanyeje? Kitu cha kwanza unatakiwa upate maji ya mvua, lakini pili unatakiwa upate maji ya ndimu ama maji ya limao, lakini tatu unatakiwa upate dal filfil pamoja na bas jauza, lakini ya tatu tunatakiwa tupate shimali. Hivi vitu vyote vinapatikana kwenye ujazo, unatakiwa upate hizi upande wa nafaka na pia uwe na ujazo sawa, yani kama ni kijiko kimoja kimoja itakuwa ni vyema vizuri, itakuwa ni vizuri sana. Sasa namna gani unatakiwa ufanye? Ukichukua hizi nafaka utakuwa umesaga na ukapata ule unga wake, na utachota kijiko kimoja kimoja, utaweka kwenye maji ya moto ya mvua, maji ya moto ya mvua, kisha utaweka ile limao, na baada ya hapo utakunywa asubuhi na jioni. Itakuwa nimeleka vizuri, yani baada ya kuchemsha. Lakini ya pili unatakiwa upate uandike, wale ambao inawezekana wanaweza kuandika alam nashrah, alam nashrah ile yote mpaka wanamaliza, nasema alam nashrah laka sadrak wa wadhana anka widhlaka alladhi ankadha dhahraka wala fa'ana laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra. Pale kwenye fa inna ma'al usri yusra pale utakuwa umeandika mara saba. Kwanza mstari wa kwanza utaandika hii yote, lakini ukifika kwenye hicho kipengele utaandika mara saba kwenye ile karatasi, kisha utaiyayusha na utaiyayusha kwa maji ya kisima, yasiwe maji ya bomba, maji ya kisima utachanganya na maji ya kulateni, maji ya kwenye msikiti. Utachanganya pamoja, kisha utaoga ama utapakaza sehemu yako ya dhakari. Utaona kutakuwa na mabadiliko makubwa. Kama kuna mtu amedhamiria kufanya ubaya, huo ubaya utaondoka, utashiriki kwenye tendo la ndoa bila mashaka yote, na ile hofu ambayo uliyojengekewa nayo itaondoka, kwa sababu kuna uwezekano mkubwa wa watu kutengeneza huo ufisadi na mwisho wa siku ukaingia kwenye mgogoro wa kindoa kwa sababu tu ili mradi watu wafanikiwe ama wafurahi kile wanachokihitaji. Wanasema kwamba kwa somo hili kwa upande wa kina baba litakuwa limekamilika. Basi wewe ambaye inawezekana somo hili halijakugusa, wewe mwanamke naye pia una somo lake. Endelea kuangalia kipindi chetu, ama angalia kuendelea vipindi vyote vinavyokuja. Tutakuja sasa kwenye somo la mwanamke, namna ambavyo ameweza kuhasibiwa na anapopata maumivu katika kushiriki ama kupoteza hisia ya tendo la ndoa au kutokuwa na hamu kabisa ama kumwona mumewe ama rafiki yake kichefuchefu, yani kutokuwa na hamu ya kuwa naye jirani. Hii yote inaweza kawa ni moja ya sababu ya nasaba. Sababu.
Kwa sababu anasema wajalna fi kulli shay'in sababa, kila kitu kimejaliwa kuwa na sababu. Inawezekana hiyo tatizo lako limesababishwa ni sababu. Sasa endelea kuangalia vipindi vyetu, tutakupa namna ya kuweza kuondoa hilo tatizo, na insha Allah Mwenyezi Mungu atakupa wepesi na litaondoka kabisa. Mimi katika tiba si mwingine ni mtaalamu Mandai. Napatikana maeneo ya Ukonga Mongo la Ndege, ndiko napatikana. Na kama una changamoto zozote nipigie namba zangu, unaanza na alama ya kujumlisha 255 4 5 9 0 0 6 0 0. Narudia, unaanza na alama ya kujumlisha 255 745 900 600. Na kama una changamoto kwenye upande wa maisha yako na upande wa mahusiano, upande wa nguvu haziko vizuri, maumivu ya mwili, mwili hauko vizuri, nipigie, tutaweza namna ya kuweza kukusaidia. Bila shaka utaondokewa na hilo changamoto inayokusumbua. Tukutakie siku njema, nikutakie afya njema. Na kusihi sana usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, mradi uweze kupata vipindi vingine ambavyo tumeviandaa kwa ajili yako. Asante sana. Bye bye.